Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya dharura yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ni maombi ya dharura, nitakwambia kwa sababu gani. Nitaka nini nikasome kwanza katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 35. Nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, umfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyopo kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Sasa kuna kitu nataka niongee hapa kwa dakika mbili, afu tuingie kwenye haya maombi ya dharura. Unaona hapa ya kwamba Yakobo anaambiwa na Mungu, anapewa maelekezo na Mungu ya kwenda kumjengea madhabahu. Lakini moja kwa moja maelekezo yanayotoka ni kuiondoa ile miungu migeni. Kwa nini? Kwa nini iondolewe miungu migeni? Kwa sababu ya kinachoenda kufanyika. Madhabahu ya Mungu haiwezi kasimamishwa wakati kuna madhabahu nyingine inafanya kazi. Na hivyo ndivyo ilivyo. Walipoondoa ile miungu migeni, uwepo wa Bwana ukashuka. Maandiko yanasema katika njia yote aliyotembea tayari kulikuwa kuna utiisho wa kimungu, kulikuwa kuna hofu juu ya wale watu ambao wamewazunguka. Hofu ya Mungu ilikuwa juu yao. Ni kama vile mtu mmoja ambaye madhabahu ya miungu migeni ameiondoa, anapoenda kazini kwake tayari wanaomzunguka hofu ya Mungu inakuwa juu ya yule mtu, kwamba hofu ya Mungu inakuwa juu yako. Wanaogopa hata kukusema, wanaogopa hata kukugusa. Wakisikia mtu anakusema, anasema mimi jamani, mimi simo, naomba niondoke, kwa sababu ya ile hofu ya Mungu, kwa sababu hakuna miungu mingine ila Mungu aliye hai. Sasa nataka nirudi niseme kwa nini haya ninayoyafanya ni maombi ya dharura, ni emergency prayer. Ni kwa sababu ya matukio ambayo yametokea ndani ya hizi siku mbili. Ndani ya hizi siku chache kunakuwa kuna matukio ya kwamba watu hawajajielewa ya kwamba wamemilikiwa na miungu migeni, ijapo vinywa vyao na mioyo yao na roho zao zinamtamani Mungu wa kweli. Na ndio maana ile miungu migeni kwa sababu imewashikilia hawa watu, wanajikuta wanamuitia Mungu wa kweli, lakini mambo yanayoendelea ndani ya maisha yao wanayachungulia, wanaona kabisa ni hakuna Mungu. Nisikilize kwa makini sana. Miungu migeni ikiwa ndani ya mtu, unaweza wewe usio unaelewa miungu migeni imetokea wapi, na unaweza usijue ni nani amekuunganisha na miungu migeni, wala usianze kusema labda ni shangazi au mjomba, lakini mradi kuna miungu migeni imejiambatanisha kwako, utaijua kwa matukio yanayoendelea kwako. Unajikuta una uzito sana wa kusoma neno la Mungu, una uzito sana wa kuomba, una uzito sana wa kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana na ibada nyingine. Una uzito wa mambo ya Mungu, lakini una wepesi wa mambo mengine. Ujue hapo moyo wako unatamani, lakini mwili wako, ufahamu wako na vingine vyote vimeshikiliwa na miungu migeni upande wa pili, na inatumikisha mwili wako na ufahamu wako. Na ndio maana unapotaka kusoma neno uzito unakuja, kwa sababu uko connected, uko na muunganiko. Nataka niongee na wewe kwa sababu kuna mtu mmoja ninaomba naye sasa hivi, alafu hiyo hali inaenda kumuondoka. Kwa sababu hiyo hali yamkini una struggle lakini hujui chanzo chake ni nini. Unahangaika lakini haujui chanzo chake ni nini. Nataka nikwambie, Yakobo alilijua hilo, na ndio maana akasema, jamani, tunaenda kuitengeneza madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunaenda kuliitia jina la Bwana katika ile madhabahu. Asiwepo mtu aliyeshikilia miungu migeni. Kwa sababu gani? Italeta uzito wa ibada za Mungu wa kweli.
Kama mmoja wetu ameishikilia miungu migeni, italeta uzito wa kufanya ibada. Hatutaweza kuisimamisha madhabahu wakati tumeshikilia madhabahu nyingine. Hatuwezi tukaisimamisha madhabahu ya Mungu ndani ya mioyo yetu wakati tumeunganishwa na madhabahu nyingine. Na ndivyo ilivyo. Kuna watu wengi wanatamani kusimama, kuomba, kufunga. Hata mwingine anatamani afunge, anajua hawa watu wako kwenye mfungo wa siku 30. Anatamani afunge, roho yake na waka humo ndani, lakini hawezi kufunga. Kwa sababu gani? Anatamani akili yake, roho yake, moyo wake ni kama vile unamkubali Mungu wa kweli, lakini vyote vimeshikiliwa na miungu migeni. Nataka leo twende tukafanye maombi ya dharura ya kuikataa na kuiharibu na kuiharibu miungu migeni iliyokushikilia. Mimi sijali sana, na natamani na wewe usijali sana kwamba imetokea wapi. Inachotakiwa ni kukatika. Usijali sana ya kwamba ilikuwa toka lini. Unachotakiwa ni kukatika na mtu mmoja awe huru. Nilimwambia mtu mmoja wiki iliyopita, alafu Mungu hakusema na mimi kwa nguvu kama alivyosema na mimi wakati huu, lakini niliona miungu migeni imeondoka. Yule mtu akasema, mara baada ya kuniombea mchungaji, hali yangu ya ibada imegeuka kabisa. Akaanza hadi kufunga, akasema hali yangu, moyo wangu, ufahamu wangu, vyote ni kama vimefunikwa na nguvu za Mungu. Kwa sababu gani? Ile miungu migeni imeondoka. Nataka mtu mmoja awe tayari usiku huu, wakati huu ninapoenda kuomba kwa habari ya miungu migeni iliyokushikilia ndani ya maisha yako, inayoleta uzito aidha wa maombi, inayoleta uzito aidha wa kusoma neno, inayoleta uzito wa kutafakari na mambo mengine. Lakini pia hii miungu migeni inasimamisha madhabahu za uharibifu ndani ya maisha ya mtu. Anapitia hali ngumu ya uchumi, anapitia hali ngumu ya kindoa, mahusiano, anapitia hali ngumu. Kuna madhabahu zinazofuatilia, ni miungu migeni imeunganishwa kwa huyo mtu. Ungekuwa unakuja kama wewe ungekuwa unafanya uko jirani, unaona zile operation za maombi na maombezi ambazo huwa tunazifanya, utakuwa unanielewa. Wale watu ambao mnakuja Sinza, wale mnakuja Kigamboni, mnaelewa zile operation tunazofanya, na mnaweza mkajua ya kwamba ni kwa namna gani watu wanateseka na watu wako kwenye vifungo. Lakini unaweza ukajua ni kwa namna gani watu baada ya kufunguliwa wanaishi maisha mengine mapya kama dunia hii haikuwepo hapo awali. Kwa sababu ukiunganisha na miungu mingine, ile miungu inaanza kutumikisha kule, inakupa ratiba za miungu migeni. Na ndio maana huwa navunja ratiba zote za miungu migeni. Hata kwenye ibada zetu za Anza Siku na Bwana na haribu ratiba za miungu migeni. Hata hivi saizi naenda kuwa ndege wawili kwa jiwe moja, ninapoenda kuomba kwa habari ya uharibifu wa miungu migeni ndani ya maisha yako. Lakini hiyo miungu migeni pia tunaiharibu kwenye ndoto zako ambazo ungeweza kulala zikawa zinajiconnect. Kama wewe ni mmojawapo ambaye huwa unaota ndoto mbaya, unaota ndoto ambazo unaona kabisa hizi ndoto ni za uharibifu, miungu migeni imejiambatanisha na wewe kupitia ndoto, basi leo ndio ukombozi wako. Ninaenda kuomba, na baada ya kuomba utaona nguvu za Mungu. Na nataka uangalie kuanzia kesho kama biashara yako itabaki kama ilivyo, kama kazini kwako utabaki kama ulivyo. Watu wengine miungu migeni imewahamisha, imewapeleka vijijini huko wakafanye kazi, halafu watu imradi anapenda kukaa mjini, imemhamisha imempeleka huko mahali ambapo hapana network, mahali ambapo hapana umeme, mahali ambapo imempeleka miungu migeni huko, imradi tu imtumikishe. Na kuambia hivi, neema ya Bwana imefunuliwa leo, na Bwana amenipaka mafuta kutamka neno. Nitakaposema amina kwenye maombi haya, wewe una uhakika miungu yote migeni imeharibiwa. Nataka niende niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa mafuta yako na moto wako, anointing uliachilia leo kuwatoa watoto wako katika miunganiko ya miungu migeni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, wapo watu ambao fahamu zao zimeunganishwa na miungu migeni, wanayoyawaza haya make sense, wanayoyawaza hayana manufaa, hayana faida, wanayoyatafakari, e Mungu aliye hai, tafakari zao zimeunganishwa na miungu migeni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na hila na miunganiko ya miungu migeni ndani ya maisha ya watoto wako hao, katika jina la Yesu. Ninaharibu miungu migeni katika ufahamu wa mtoto wako huyu, ninaharibu miungu migeni katika tafakari za mtoto wako huyu, Katika jina la Yesu, miungu migeni ninaibomoa, ninaiharibu miungu migeni iliyoshikilia ndoa ya mama huyu, ninaiharibu miungu migeni iliyoleta faraka kwenye ndoa ya mama huyu, ninaharibu miungu migeni iliyoleta miunganiko ya mateso kwa baba huyu kwenye ndoa yake. Ninaifungua ile ndoa katika jina la Yesu, ninaiweka huru ile ndoa katika jina la Yesu. Ninakata mikatale ya nguvu za giza, ninakata kamba za kuzimu na mauti, ile roho za mizimu iliyoshikilia maisha haya, kuharibu ndoa, maagano ya miunganiko ya maisha haya kwenye ndoa, ninaikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaikata miunganiko ile katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Miunganiko yote ya uharibifu wa nguvu za giza kwenye madhabahu za miungu migeni inazodai ibada, na ibada ni kuhakikisha ya kwamba ndoa hii ina mateso. Kwenye miungu migeni ibada ni kuhakikisha ya kwamba mtu huyu hana amani. Miungu migeni ibada yao ni kuhakikisha ya kwamba mtu huyu hana kazi, hana fedha. Ibada zao za miungu migeni ni kuhakikisha kwamba mtu huyu ana madeni, anadaiwa. Katika jina la Yesu ninayabatilisha madeni yote katika ulimwengu wa roho. Madeni ya riba ninayaharibu katika jina la Yesu. Kila deni la kila aina ninalibatilisha kwa jina la Yesu. Miungu migeni imeshikilia roho yako, imeshikilia mafanikio yako, imeshikilia amani yako, ninabatilisha ile miungu migeni, ninaibomoa, ninaiharibu miungu migeni. Ninalikomboa jina lako kwenye vilinge vya kichawi, ninalikomboa jina lako kwenye miunganiko ya miungu migeni, ninalikomboa jina lako kwenye maagano ya kichawi, ninalikomboa jina lako kwenye mizimu, ninalikomboa jina lako lilipotamkwa, jina lako lilipotajwa kwenye vilinge vya kichawi, kwenye miungu migeni, ninalikomboa jina lako katika jina la Yesu. Ni ukombozi wa jina lako, ni ukombozi wa miunganiko. Jina lako ninaliharibu, ninaling'oa kwenye vile vilinge vya kichawi, ninalibomoa bomoa pale, halitasomeka kwa jina la Yesu. Jina lako kwenye vilinge vya kichawi halitasomeka katika jina la Yesu. Ninalikomboa jina lako kwenye matambiko, ninalikomboa jina lako kwenye vilinge vya familia, ninalikomboa jina lako kwenye uchawi katika jina la Yesu. Ninatamka kufunguliwa kwako, ninatamka kufunguliwa kwako. Ninaona vazi linakuvuka, ninaona vazi linakuvuka, ninaona kamba zinakatika, ninaona kichwa chako kinafunguliwa. Mtu mmoja anaona kama kichwa kinawasha, anajisikia kama kukimbia. Nasema hivi, unafunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtu mmoja anaona kama tumbo lake, unaona kama tumbo lako ndani huko kama kuna vitu vinataka kung'oka, ujue kabisa miunganiko katika uzazi inakatika, miunganiko ya vizazi kwa vizazi iliyokuwa inakufuatilia inakatika. Ninaikata sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Bwana amenipaka mafuta. Bwana amenipaka mafuta wakati huu. Ni nabii wa wakati ulioamriwa ndani ya maisha yako, kuyatamkia maisha yako kuwa ni mwisho wa mateso katika jina la Yesu. Hali uliyokuwa unaiona ya mateso haikuwa ni hali ya kawaida, ilikuwa ni hali ya adui. Ninakata uharibifu huo katika jina la Yesu. Hofu, wasiwasi na mashaka, hali ya hofu, roho za mauti, ndoto mbaya, miunganiko katika ndoto, ninakata kwa jina la Yesu. Ninakata ile miunganiko kwa jina la Yesu Kristo. Miunganiko iliyokushikilia, ile miunganiko imekushikilia katika ulimwengu wa roho, ninaibomoa sasa, ninaiharibu sasa. Malango ya ndoto yaliyounganishwa na miungu migeni, yaliyounganishwa na kuzimu. Hata unaota ndoto mbaya, unaota ndoto zenye uharibifu, unaota ndoto zenye utabiri mbaya wa maisha yako, kwa jina la Yesu ninaharibu miunganiko ya ndoto katika ulimwengu wa roho. Ninaiharibu miunganiko ya ndoto zako na madhabahu za giza na miungu migeni. Ninaenda kinyume sasa na ninakata kwa jina la Yesu. Ninakata miunganiko yote ya giza, ninaikata miunganiko ya miungu migeni, ninaikata kuzimu, naikata leo katika jina la Yesu. Ninaikata leo, haitasimama tena kukutesa tena. Kila kilichoshikiliwa ndani ya maisha yako kinaachiliwa sasa. Ile miungu migeni iliyoshikilia uchumi wako, ninaamuru miungu migeni, achia uchumi huu katika jina la Yesu. Achia uchumi wa mtoto huyu katika jina la Yesu.
Enyi miungu migeni mlioshikilia amani, achilia amani hii kwa jina la Yesu. Enyi miungu migeni mlioshikilia ushindi, kwa jina la Yesu, achilia ushindi wa ndugu huyu katika jina la Yesu. Ninamtenga na miunganiko yenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Bwana amenituma kuwatangazia wanyenyekevu habari njema usiku wa leo. Amenituma kukata kamba za kuzimu na mauti. Amenituma kukata miunganiko ya miungu migeni ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa moto wako. Asante kwa moto wako, kwa moto, moto, moto. Ninaachilia moto sasa. Ninaangamiza vyote vilivyokushikilia vya miungu migeni na viachilia kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia moto hapo. Ninateketeza miungu migeni. Ninateketeza kilichokushikilia, kilichoshikilia mafanikio yako, kilichoshikilia amani yako, kilichoshikilia fedha yako, kilichoshikilia uchumi wako, kilichoshikilia biashara yako, mwisho leo kilichoshikilia ndoa yako na uchumba wako na shule yako, mwisho leo katika jina la Yesu. Kilichoshikilia watoto wako, watoto wako wameshikiliwa na miungu migeni, uharibifu umeingia kuleta uharibifu kwa watoto wako, mwisho leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, watoto wako wanakombolewa. Ninatamka ukombozi wa watoto wako, natamka ukombozi wa mali zako, natamka ukombozi wa ndoa yako, natamka ukombozi wa uchumi wako katika jina la Yesu. Vilivyochukuliwa vinarejeshwa. Ile mikono iliyoshikiliwa katika ulimwengu wa roho, mikono iliyoshikiliwa, mikono iliyoshikiliwa katika ulimwengu wa roho, ninaamuru sasa kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kuna kitu Mungu amekiachilia, nataka ushuhudie. Kuna mtu mmoja niliona kabisa kichwa chake kama anajikuna hivi, anataka kukimbia. Kuna ufahamu ulikuwa umeunganishwa na miungu migeni. Kuna mtu mwingine alikuwa anatokwa na jasho mwili mzima, mwingine alikuwa anatetemeka. Kuna ishara nyingi zimetokea, hizo chache tu ambazo nimeona katika ulimwengu wa roho, lakini zipo ishara nyingi. Nataka ushuhudie, umwaibishe shetani, uiaibishe miungu migeni, kwa sababu leo imekuachia. Nataka ushuhudie, ushuhudie. Nataka uandike message yako ya kushuhudia, tuma kwenye WhatsApp, uniambie ni nini kimetokea katika maombi haya. Kama watu wengi walivyoshuhudia yale maombi ya dharura ya juzi ya uponyaji siku ile ya Jumapili asubuhi sana, wameshuhudia watu wengi sana wamepokea uponyaji wa ghafla, wengi wamefunguliwa sana. Shuhuda ni nyingi, nimejaribu kuzituma shuhuda kama 10 na ngapi hivi, lakini zipo nyingi huku, nitaendelea kuzituma ili uendelee kupata nguvu ya kujua ni namna gani Mungu anatenda kazi. Nataka sasa ushike sadaka yako. Kama unadhani ya kwamba kuna mahali unatamani Bwana Yesu akung'oe kwenye hiyo miunganiko kabisa na usirudi tena, nataka ushike sadaka yako. Kila mmoja ashike sadaka yake, halafu nataka niende nikaitamkie kwa dakika moja. Halafu nataka uende unapoituma uniandikie message, uniambie mchungaji, nimetuma hiyo sadaka yangu ya kukata miungu migeni. Kama unaijua, kama unadhani kuna kitu unashuhudiwa ndani yako ni uharibifu wa miungu migeni, mara baada ya kutuma sadaka yako iandikie pale kwamba hii sadaka ni kwa ajili ya miungu migeni katika familia yetu. Sisi tuna shida hii 1 2 3, tumejiunganisha na miungu migeni hii, pasipo kujijua wote hatuolewi, pasipo kujijua wote mimba zinaharibika, pasipo kujua chochote. Andika pale kwenye ile sadaka yako, andikia pale, halafu nitaenda kuomba na utauona mkono wa Bwana zaidi na zaidi. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya watoto wako wote wanaonyosha mkono kujiambatanisha na ibada hii. Katika jina la Yesu, miungu migeni haitapata nafasi tena, na sadaka hii itapiga kelele na kuachilia uhuru wa ndani katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki. Unaweza ukatuma sadaka kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatuma kupitia namba zetu 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na muda mwema. Amen.